Ikiwa namba za mara PC ziko kwenye mabao, kutokana na baadhi ya mawaziri kuwa hapokei simu na kupelekea wananchi kuwafuata maofisini mwao wakitoka mashamba kwa gharama ya nauli na kufika pale kwa bahati mbaya haonani na waziri au naibu waziri au kiongozi mwingine yote. Je, serikali haioni kuweka utaratibu angalau kwa wiki mara moja kukutana na wananchi hao wakiwa wengine wanadai haki zao kikatiba? Lakini B, je, ikiwa namba za mara PC ziko kwenye mabao, kuna sababu gani mawaziri na manaibu waziri kutoka namba zao hadharani? Na kama hapokei Mheshimiwa Waziri, waziri na naibu waziri, wananchi wafanye nini? Waende wapi wakadai haki zao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kama nilivyosema katika jibu mama kwamba viongozi wote wana wajibu wa kusikiliza changamoto za wananchi, iwe waziri, iwe mwakilishi, iwe katibu mkuu. Sasa suala la kutopokelewa simu inategemea na mazingira aliyopo kiongozi huyo, kwa sababu kuna wakati mwingine viongozi wanakuwa katika sehemu ambazo hawatakiwi hata kuwa na simu. Simu zinazuiliwa nje na zinazimwa. Kwa hiyo mimi ni mnasi Mheshimiwa Jaku, lakini pia na wananchi, iwapo wamekosa kumpata waziri au kiongozi yoyote kwa wakati ule, watafute wakati mwingine wawasiliane naye, na naamini viongozi hawa au sisi mawaziri, manaibu mawaziri, wawakilishi, tupo tayari muda wote kuwatumikia wananchi.